Asubuhi ndugu wanahabari. Kwa majina mimi naitwa Bwana Nasoro Garamatatu, ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Niko hapa nikimwakilisha mkurugenzi mkuu Bwana Ephraim Mafuru. Awali ya yote nipende kushukuru kupitia klabu ya Simba kwa heshima hii waliotupa kuingia mashirikiano ya kushirikiana katika kuhamasisha kampeni hii ya uzinduzi ya wiki ya Simba. Bodi ya Utalii Tanzania tumeingia mashirikiano haya na klabu hii kubwa kabisa Tanzania kwa sababu kubwa mbili, kuu mbili, zinawezekana zikawa ziko nyingi lakini kubwa mbili. Moja, tunafahamu namna ambavyo wana Simba wamekuwa wakijitoa pindi wanapohamasishwa katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo sisi kama promoters wa utalii tunaenda kuhamasisha utalii wa ndani lakini na ule wa nje kupitia kampeni hii kabisa ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini sababu namba mbili, tunafahamu kabisa ushawishi ambao klabu ya Simba wamekuwa nao katika mitandao ya kijamii, lakini katika kampeni zao nyingi ambazo wameshawahi kuzifanya. Wote ni mashahidi hapa, Simba wamekuwa wakifanya kampeni ambazo zinahusiana na sekta ya utalii mara kadhaa. Wamefanya kampeni ambayo inafanania na hivi mwaka jana ya Kibegi kuelekea kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro, lakini pia wamefanya kampeni ya Visit Zanzibar. Kwa hivyo tunaamini kampeni hii inaenda kutoa hamasa zaidi kwa Watanzania kuweza kutengeneza day trip zao kuelekea kwenye vivutio vilivyo karibu kupitia treni ya SGR, lakini mahususi kabisa hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kabla sijamaliza, nipende kutoa pongezi na shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha katika enabla hii ambayo itatusaidia sasa kuvifikia vivutio vyetu vya utalii kupitia shirika la reli la Tanzania. Hapa Simba, hapa Simba, ubaya ubwela, Tanzania unforgettable. Asanteni sana.
Ni swali zuri sana. Nitaomba nilijibu kiuchumi kidogo ili kuleta mantiki. Kwenye uchumi kuna vitu tunaviita ni accelerators, yani vinachochea. Moja kati ya vichocheo vikubwa vya sekta ya utalii ni kitu kinaitwa access au ufikaji. Na kwa hiyo moja ni swala la access. Kwa hiyo SGR au TRC ya wenzetu wao wanaenda kufanya ufikaji kwenda mbugani kuwa mwepesi zaidi. Kabla ya train ya SGR kuanza, ilikuwa unatumia masaa 4 hadi 5 kufika Morogoro. Leo hii ni saa 1 na dakika 30 huko Morogoro. Kwa kuwepo usafiri wa uhakika ikapelekea kutufanya sisi tuone kwamba sasa lile wazo la kuzindua Simba Week nje ya Dar es Salaam litafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na utamsikia Ahmed akija kuelezea ratiba. Hatutaenda Mikumi moja kwa moja, kutakuwa kuna kazi kubwa itakayofanyika pale Morogoro mjini kwanza, na tukaenda Mikumi na tukarudi Dar es Salaam siku hiyo moja. Lakini ukiangalia kwa nini? Ni kwa sababu kuna usafiri wa uhakika. Ili la kwanza. La pili, kwa nini mbuga ya Mikumi? Nimeeleza na nitarudia tena kusema kwamba michezo ni sehemu ya utalii. Ndio maana kombe la dunia huwa linagombewa sana na nchi nyingi duniani kwa sababu huwa linawezesha watu wengi kuja kwenye nchi hiyo na kuitangaza nchi. Kwa sisi kama klabu ya Simba, kwanza tunatambua wajibu wetu wa kusaidia kwenye kutangaza utalii na vivutio tulivyo navyo. Kwa klabu ya Simba inaua ndege wawili kwa jiwe moja. La kwanza ni kupeleka Simba Wiki mkoani, na hili limewezeshwa na SGR TRC. Lakini la pili ni kutumia fursa hiyo kuchochea utalii, ambayo ni kitu ambacho Tanzania ni nchi ya tatu kwa ubora wa vivutio duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama klabu ambayo inajali wajibu wake kwa serikali, tunaona ni muhimu kuendelea kuvutia na kuchochea utalii.
Na jingine niwaambie, ambalo nadhani Kamishna Masesa yeye aliamua kumezea, Mikumi ndio mbuga inayopokea watalii wengi wa ndani au tunaita domestic tourism. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kusaidia kwenye kukuza utalii na uchumi wetu. Mwaka uliopita jumla ya dola bilioni 4 zilipatikana kwenye sekta ya utalii, na hii inapelekea kwamba asilimia 25 ya forex au mapato ya fedha za kigeni zinatoka kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo Simba ina mchango mkubwa sana kwenye fedha zile ambazo zinaenda kuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa nadhani nimelielezea kwa upana zaidi. Nashukuru sana.